Katika mipango yetu tuliyokuwa nayo sasa hivi, mpango wa kwanza ni Kilombero Sugar, wana mpango wa kuongeza tani 130,000 zaidi ili kufikia tani 260,000 inapofika mwaka 2027-28. Lakini pia tuna kampuni yetu nyingine ya Mkulazi Holding Company inategemea kujenga viwanda viwili, itaongeza tani 250,000 pale Mbigiri tani 50,000 Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mkulazi wani kule Mkulazi Ngerengere tani 200,000. Lakini pia tuna kiwanda kingine cha Bagamoyo Sugar kinatarajia kuzalisha tani 50,000 na wameshaanza kuandaa shamba sasa hivi. Shamba mwa Kitalu A washaanza kutoa miwa na Kitalu B tayari mwaka huu wanaanza kupeleka miwa shambani, na mwakani 2020-21 wataanza ujenzi wa kiwanda cha miwa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutamaliza hili tatizo la upungufu la chakula nchini, na tunategemea kutokana na usimamizi wako wa karibu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutamaliza hii gap sugar na kuwa wazalishaji wakubwa wa sukari katika Afrika Mashariki. Tutakuwa na ziada ya kutosha kuuza nje ya nchi.
Kwa kuwa wawekezaji wote sasa, baada ya kuwa tumeweka utaratibu mzuri, tumeona kila kampuni ambayo na sisi tuna share tunaanza kupata dividend. Nyie bado kiwango hakitoshi. Wenzenu wametoa TPC wametoa bilioni 15 na nyie ni moja.
Milioni 800.
Bilioni Milioni 800.
Milioni 800.
Mimi nimesema bilioni 1, kumbe nimekusogeza sogeza. Haitoshi. Mmemiliki kwa asilimia 75. Milioni 800 ni kidogo sana. Na hiki ndio kiwanda kikubwa kuliko vyote nchini na uzalishaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji pia kuona mabadiliko kwenye dividend, ili sasa na sisi tuone kwamba tuna mwekezaji tunayemringia, tunayejivunia, na uwekezaji huu uendelee kuwa na tija. Kwa hiyo mkae kwenye management yenu, na watu wa bodi ya sukari mkae na hii management, muone kwa nini tunapata 800 na wakati wengine wanatoa bilioni 15. Muhimu sana. Muhimu sana. Huo ni mchango pia unaotoa hata hawa wafanyakazi. Wanafanya kazi, wanajua tunazalisha, basi mchango wa serikali wauone ukienda ili tufanye kazi huku kwetu. Kwa hiyo huo ujumbe wangu kwenu, na Mheshimiwa Balozi ichukue hiyo hasa, isimamie. Wewe ndio sisi. Hakikisha tunapata fedha hapa, iende kwenye mfuko wa serikali, tukaendelee kujenga miradi huko mingine. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa wa leo kwa Kilombero Sugar.